Maashara alhadirin, tumeelezwa hapa ya kwamba tusirefushe msiba. Pamoja na msiba ni kitu kigumu kwa binadamu, lakini ni lazima tuvumilie, na haswa kwa yule ambaye kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu mtukufu, huwa sisi tunataka tufurahike, tumfurahikie kwamba amefanya kazi kubwa, amemkamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa sisi kwetu sisi ni huzuni, lakini tunataka tumfurahikie. Kuna bwana mmoja alipokwenda kumzika mtoto wake, waliyu min awliyaillah, walii katika miongoni mwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumzika akaonekana anacheka na kufurahika na amwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Bwana mmoja waliyu min awliyaillah, baada ya kumzika mtoto wake wa kumzaa, baada ya kuwa na huzuni, yeye akaonekana anafurahika na kucheka na anamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Akaja kaulizwa, huzuni kama hii ya kumkosa mtoto wako uliomzaa mwenyewe, ambapo kwamba ni kipenzi kwako wewe, leo unafurahika kumkosa? Akamwambia, mimi nafurahi, huyu mtoto ni amana nilipa Mungu, sababu mtoto ni amana aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amana hii nashukuru Allah, baada ya kunipa niliichunga vizuri sana, sababu ukipewa amana lazima una hifadhi ya ile amana, uwe na uaminifu wa ile amana na uichunge vizuri sana. Na mimi hii ni amana atani Allah, amenipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amana hii akaniambia niichunge vizuri sana. Na mimi ndo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alinipa uwezo nikahifadhi hii ni amana, nikaitengeneza vizuri hii ni amana, nikaipamba hii ni amana. Leo nafurahi kwamba amana hii namrejeshea Allah ilhali nzuri, na namna ile alitoka yeye ndiyo nilihifadhi na ndiyo namna niliyoienzi au ndiyo namna niliondesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtoto ni amana, umfundishe, umwelekeze, umsomeshe. Mimi yote haya nimeyafanya, na yote hayo alhamdulillah, mtoto wangu ameyafanya yote hayo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutokana na mimi. Leo nilie kwa nini nairudisha amana ya Mungu salama salimini kwa namna alionipa. Sijui mnielewa vizuri. Na sisi ni kufurahikia shehe, ni amana kwetu sisi kwa Mungu kutusomesha na kutuongoza. Leo amefanya kazi kubwa kama hii, ameongoza umma. Leo sisi ni kufurahikia mtu kama huyu, lakini ni kitabia kibinadamu, lazima kuhuzunika, lakini wa kufurahikiwa kwamba aenda kwa Mola wake na yeye ameshatekeleza ile amana aliyopewa na Allah, tena kwa njia nzuri, kwa njia ambayo kwamba ya hali ya juu sana. Sisi ni kumfurahia, ni kumfurahikia, ni kumwenzi bwana kama huyu ambao kwamba hatuna kutarajia, tuna yakini leo uko katika rawdatu min riyadil janna, uko katika bustani ya peponi insha Allah taala. Tumeambiwa hapa bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salaku fil manhaji nabawi bi rasulillahi wal badawi, kama tumeelezwa kwamba shekhe mwenyewe Nilipenda sana kasida hii, na mimi kama nipa ilhamu hii kasida, nikamwambia huyu bwana, hebu pigeni tena bi Rasulillah, nimesikia kwa mbali, nataka tena uirejee ili bi Rasulillah kwa ni Maalim Athmani. Kama ni Mungu tu mwenyewe amenipa ilhamu, nimwambie kama hivi. Hii ni kasida alitungiwa Habib Ahmad Badawi, babu yetu sisi. Ahmad al-Badawi ni mtoto wa Habib Saleh bin Alwi Jamalullail. Habib Saleh kamzaa Habib Ahmad al-Badawi, na Habib Ahmad al-Badawi akazaa wazee wetu. Ni nani mwalifu? Said Abdurrahman Sirri alipokuja Lamu akaitunga hii bi Rasulillahi wal-Badawi, maanake atawassam bi Rasulillahi wal-Badawi, kama amesoma na hawa Masubawei wako wengi hapa, mafahamu sio nikakosea mimi, Masubawei wapo alhamdulillah. Fahari katoa watu huko, Al-Asad katoa mashibli hapa, Simba katoa majikinda yale masimba katoa hapa, sio nikakosea, maana nikosea ndio watu wana hawako hapa, sio mchezo hapa, mafahamu. Kwa nahau Masange sichezee, kwa mirathi na sichezee, kwa tasawufu sichezee, kwa fikri sichezee hapa. Sallu Mtume Muhammad. Hurufu jari zote zinataka mutahallik, sio lazima takdiri ya nyuma, ima itakuwa ni dhahir au ma itakuwa takdiri bi rasul. Hii ni bi harfu jar drama, wanasoma Kiarabu, wazungu wenyewe ni drama, sisi tunasema nahau. Drama ya Kiarabu ni mbili, ni nahau na sarfa. Walitangamana pamoja tu, lakini sisi drama kwetu sisi ni nahau na sarfa. Hizi vitu viwili muhimu sana, na ndizo zitakazo kufungulia mbeleni huko. Huwezi kusoma usul fiqh, huwezi kusoma balagha, huwezi kusoma mantiki, huwezi mpaka uipate nahau kwanza na uipate na sarfa, ndio iliweza kuieleza. Ndio maana pamoja shekhe amezitilia muhimu sana hizi vitu za kinahau. Hizi ndio msingi wa lugha na ndio msingi wa elimu. Wakati mwingine hata ile nahau peke yake waweza ukakosea tafsiri ikiwa huna nahau. Nahau tu peke yake waweza ukakosea tafsiri. Innama sanau kaidu sahiri, innama sanau, hapo utaona kama ni mafuulu hii kaidu. Innama sanau kaidu, mafahamu, utaona kama ni mafuulu. Mbona imekuja marufuu? Innama sanau kaidu sahiri, na ukiangalia kama ni mafulu mafulu, sio? Lakini hii ni habari mahadhufu, mafuul mahadhufu. Innama sanau ma sanau huwa kaidu sahiri. Mbona ukikosa nahau ni msiba. Innama sanau ma sanau, hakika walifanya hayo waliyofanya, hayo ni mafuulu yameondoshwa. Innama sanau ma sanau imeondoshwa hapo. Na ndio maana katika Qur'an kuna ijazi, ndio zimewekwa zile elimu, kuna al-ijaz. Ijazi ni kufupisha maneno, umefahamu? Ijazi ni kufupisha maneno. Swala la Muhammad, kufupisha maneno wakati mwingine ni kuondosha maneno au kuondosha tamko moja. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wajaa rabbuka, wajaa amru rabbika, ya kitu hicho. Wajaa rabbuka, huyu ni faili hapo, na faili ndio mwenyewe kufanya kitendo. Wajaa rabbuka, akaja mola wako. Mola ana miguu hapa, pana ijazi, ijazi hadhi, kumeondoshwa kitu. Wajaa amru rabbika, wafahamu, kumeondoshwa kitu hapo, ni muhimu sana kwanza, wafahamu. Sasa bi rasulillah, narudia huku, bi rasulillahi Min Bani Alawi, na watu hao rijalun, ambao ni rijalun, ni bwana hao, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un. Haya, watu wanahau rijalun, hii nahau nakira, tumekosa nayo rijalun ni nakira, bismillah. Lakini mwenye balagha ataonyesha nakira gani hii? Rijalun ni nakira, arrijalu ni maarifa, rijalun ni nakira, lakini hii nakira vipi? Sasa kazi ya balagha, ndio maana lazima usome na mabalagha na usuli, ni kazi ya balagha. Anwau tanwini, sampuli za tanwini zinakuja vipi? Sio mutlaqi na hamsha kwambia nakira, lakini huku kia balagha anaichambua tanwini hiyo ni ipi? Kuna tanwini ya taklili, kuna tanwini ya takthiri, kuna tanwini ya taadhimi, kuna tanwini ya kadhalika, nyingi sana. Tamkini, tanwini iwadun. Hii ni rijalun, tanwini hili ni taadhimi, hao ni watu, siwachezee. Tanwini litaadhimi, rijalun, hao ni watu, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, ni watu hao. Sallu ala Muhammad. Leo nimewagusia mambo yao watu wa masaki na hau, naona kama mafurahi watu wanahau na tabahari hapo. Kwa hivyo bi rasulillahi wal malaika wa rijalin, ona na ni watu hao. Watu gani shekhe? Kutoka wa min Bani Alawi, kutokana na kizazi cha Bani Alawi, Ali Baalawi, bimaana atariqatu alalawiya. Salaku fi lmanhaji nabawi, ambao kwamba wao walifuata, salaku walifuata manhaji, njia ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tunatawasal watu kama hawa ambao kwamba ni watukufu. Kwa hiyo tumetawasal kwa hao, Mwenyezi Mungu atupe tawassul. Tawassul ni kitu ambacho kwamba ni jaizun fil Islam, sio shirki, ni jaizun fil Islam. Tawassuli ni jaizun fil Islam. Kutawasal ni kutia kitu kati, ndio maana tawassul sio alwasila. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, ukupelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Adam alitawasal na Mtume Muhammad kabla majii Muhammad. Nabii Allah Adam alitawasal na kutaka kusamehewa kwa lile hasanatul abrar sayiatul muqarrabin, kwa kosa lililofanya katika pepo. Alipotoka kutoka katika pepo, akamwambia ya Rabb, mimi natawasal kwa Muhammad illa ghafartani, ila utanisamehe. Mungu akamuuliza, wallahu a'lam. Mungu akamuuliza, ulimjua vipi Muhammad? Akamwambia, niliangalia chini ya arsh nikaona la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, nikajua hakuna kipenzi kikubwa na mtu mkubwa kwako wewe kama Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomzika mamake Sayyidina Ali anaitwa Fatima binti al-Asad, baada ya kumweka sawa sawa, aliomba dua kama hii: Allahumma inni as'aluka bihaqi nabiyika Muhammad wa bihaqi anbiya'i qabli, sio wa bihaqi anbiya'i min qabli, natawassal kwako wewe kwa haki ya mtume wako Muhammad na kwa haki ya mitume waliotangulia kabla yako.
Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Rasulullah, niombea Mungu, Mwenyezi Mungu anipe maono nione. Mtume akamwambia in sabarta fa huwa khair, ukisubiri ni bora. Akawa anamuhimiza vile vile kumsogeza, ni ombea Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia nenda ukatawadhe, kisha baada ya kutawadha swali raka mbili. Baada ya kuswali raka mbili leta dua hii, Allahumma inni as'aluka wa atashaffa'u laka bihaqi nabika Muhammad. Ya Muhammad. Akamgeuka Mtume iltifat fil balagha, anazunguka.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna katika balagha kuna iltifat, kuzunguka maneno kanda huku karudi fi dhamiri, au sio? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani maliki, iyyaka na'budu, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in.
Yawmiddin.
Ndio insijami kalam, sisi mnielewa vizuri. Sababu tumetoka na dhamiri ya ghaibu huko, tumetoka na dhamiri ya ghaibu. Arrahmani huwa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani maliki, iyyaka iyyahu na'budu wa iyyahu yahdina siratal mustaqim. Limadha iltafata min dhamiri al-ghaib ila dhamiri al-khitab? Qala Muhammad. Lakini yeye Mungu ni Rahim, yeye Mungu ni Maliki yawmiddin. Iyyaka wewe nani? Sasa inaitwa katika nini? Iltifat. Wa ma liya la a'budu alladhi, kwa nini sirudishi? Wa ma liya fatarani, kwa niseme wa ilayhi arji'u, ndio insijamu kalamu. Wa ma liya, mimi na nini mimi la a'budu, simwabudu Mola ambao kwamba fatarani, ameniumba mimi, wa ilayhi, na kwake mimi arejeo. Sasa amekwenda ni nani mimi namwabudu? Kwani simwabudu Mola? Fatarani wa ilayhi turjauna, mimi nitarudishwa, nisirudishwi. Huu ndio ugumu wa Qur'an. Nawahimiza tusomee sana, nawahimiza wanafunzi tusomee sana. Huu ni ulimwengu wa kusoma. Tumezungukwa na Mashia, tumezungukwa na Mawahabi, na wote wanakuja vita sisi. Sasa sisi kutokuwa na silaha, tukizuia vizuri, watatuangusha. Kwa hivyo tawassuli ni jaizu fil Islam, yajuzu ndani ya Uislamu, sababu hatuitakidi kwamba yule tumemtia kati ni Mungu au kitajio, hatuitakidi. Nani Muislamu? Ati Albadri ni shirki, alikwambia Albadri ni shirki nani? Kwani wewe ukalisema Allahumma, e Mola, inna sisi nasaluka, takuomba wewe. Kwani umemwomba yule Zaid bin Thabit, Abdurrahman bin Auf? Allahumma, e Mola, inna sisi nasaluka, tunakuomba wewe Allah, tunakuomba wewe Allah, bihaki, kwa haki ya huyu, lakini hakumuomba huyu. Kwa hivyo basi wewe ukienda kwa daktari akakupa dawa, ukanywa dawa, kisha unasema dawa hii nzuri imeniponesha. Shirki wewe, mushrik wewe. Dawa imekuponesha? Dawa imekuponesha? Alikuponesha nani? Fa idha maritu fahuwa yashfini. Daktari yule mzuri bwana, bingwa, ukienda kwake operation utapona. Mwenye kuponesha nani?
Allah.
Shirki si shirki. Lakini hii inaitwa majazu aqli, tusome vizuri mfano inaitwa majazu aqli, ni majazi ya akili. Akili yako najua ni Mungu, umetumia lugha ya kimajazi, lakini itikadi yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu itikadi yako, ukiitakidi kwamba daktari yule kuonyesha, pamoja na lugha yako Kama hizi ndio maana bi Rasulillahi wal Badawi wa rijali min bani Alawi salaku fi lmanhaji nabawi bi Rasulillahi wal Badawi. Ya mwisho nawaomba wanafunzi na Sheikh Abdul Qadir Jilani anaambia nishereheshe ya Sheikh Abdul Qadir Jilani.
Qaddasallahu sirrahu.
Sisi tumeambiwa tukitoa zile dhikri mwambie ya Sheikh Abdul Qadir, ya madad ya Sheikh Abdul Qadir, sio almadad ya Sheikh Abdul Qadir au almadad ya kadhalika. Sasa pale tunamuita Sheikh Abdul Qadir, lakini itikadi yetu ni kwamba Sheikh Abdul Qadir sio Mungu, amepewa power na Mungu. Sheikh bado Sheikh, tumefahamiana mzee? Sheikh Abdul Qadir ni kama sisi, lakini ana utukufu, kapewa power. Kuna alghaibu mutlaq na alghaibu almuqayyad. Kuna alghaibu almutlaq na alghaibu almuqayyad. Kwa Mungu ni ghaibu mutlaq, lakini wali anapewa ghaibu kwa Mungu muqayyad. Yeye moja kwa moja hawezi kujua, yeye moja kwa moja hawezi kujua binafsi kwa dhati, ila anapewa power na Allah. Huko ndio maana kuna alghaibu almutlaq huwa min Allah. Ghaibu mutlaq tunafahamiana ule ghaibu pasi na wasila wote, pasi na kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ajua ghaibu, hakuna mwingine. Lakini nyingine Mwenyezi Mungu humpa, nyingine Mwenyezi Mungu humpa, si yeye humpa. Sasa katika ni lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa waja wake vitu. Tena Mwenyezi Mungu ana ubaguzi pia. Mtashtuka, kuna ubaguzi bwana. Yahabu liman yasha wa yahabu liman yasha.
Dhukura
Afanya takavyo. Na ubaguzi ndio kazi ya Mungu. Huyu akamfanya tajiri, huyu akamfanya maskini, huyu akamfanya umri mrefu, huyu akamfanya mfupi. Yafalu ma yasha. Kwa hiyo mwenyewe anafanya atakavyo. Kwa hiyo ubaguzi anaweza kubagua. Huyu akamtukuza, akampa daraja bila kasbi. Kuna auliyaullahi wamegawanyika aina mbili. Auliyaullah, auliyahullah waliyullah ni kipenzi cha Allah, ni muhibu wa Allah, ni yule aliyempenda Allah na Mungu naye akampenda. Sasa kutoa daraja, mtu hutoa daraja na Mwenyezi Mungu kwa kutuma, lakini kuna daraja akapewa tu. Wakati mwingine pia umepewa msukosuko, ule ni daraja ile. Usibabaike shehe, ikiona msukosuko unayo, basi wewe jaribu kuwa na msimamo. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Mwenyezi Mungu akipenda watu huwaonja onja.
ibtalahu.
Ikiwa hupendi na Mungu hakuonji wala hakupi misukosuko, lakini atakapokuomba, atakapokupenda Mwenyezi Mungu atakusukasuka, sababu Mwenyezi Mungu anajishaua na wewe, kama ule mke akijishaua na wewe, wanipenda kweli wewe mume wangu? Sasa na Mungu anataka kujua kweli wanipenda kweli wewe mja wangu, au ni hapa tu kweli hapa, ngoja nikupe mtihani. Kama mkeo wakati mwingine hukupa mitihani. Kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake, akimpa mtihani sana, akimpa mtihani sana, na katika miongoni mwa mtihani aliyompa nyingi, alikuwa halali mpaka mbebe mara 70. Swali Mtume Muhammad sio mwenyewe alimpa mitihani msukosuko sana, kumpa mumewe.
Allahumma salli ala sayyidina.
Na katika miongoni mwa mitihani aliyompa ni kwamba usiku lazima kabla ya kulala mbebe mara 70, ambebe huko mweke kisha mbuke huko mlege huko mara 70. Ule bwana kasubiri, kasubiri, akasema haya mambo afadhali nafanya zamani kule zamani, fahamu watu walikitoka nje ya mji wakifanya ibada zao zamani, wakati wa zamani wakikaa kwenye majabali huko. Sasa afadhali Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kwanza kukaa kaona chakula kimekuja. Hiki chakula kitoka wapi? Kaja sasa chakula sasa. Ikaja siku yake, akamwambia bwana, sasa ni siku yako wewe, nikafanya nini? Wafahamu? Nenda ukaombe, Rabbana anzil alaina maidatan minas samai takun lana idan li awwalina wa akhirina. Haya, nikienda niseme nini? Ni kwa nini usema nini? Maneno gani nisema mimi? Akamwambia sisi tukienda kule tukimwomba Mungu, kumuomba kwa bwana mmoja mwenye mtihani kwa mkewe, ya Rabbi tuteremshie. Mimi umeelewa vizuri? Ya Rabbi tunaomba kwa bwana fulani ambaye kama na mtihani kwa mkewe, ya Rabbi tuteremshe chakula. Ndio maana hupewa chakula. Ni mimi nenda kwa mke wangu anibebe hata mara 500. Kule napanda daraja mimi, mtihani wa kule mimi napanda daraja, watu tawasali na mimi mwenyewe siko kama. Akirudi kwa mke, na mke kumbe naye ni walii, alimpa mtihani. Hakuna kusudi kwa ukaangalia ni kweli ni kweli, hakuhajijua kama mtu mkubwa. Na kuna walii kama tuambie wenyewe, kuna walii ajijua yeye na watu wamjua. Kuna walii ajijua yeye watu hawamjui. Kuna walii hajijui yeye na watu pia hawamjui. Hii ni aksamu za walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwisho vingine niseme al-ilmu wal maarifa, lakini naona saa zimekwenda. Kwa hivyo inshallah tukipata tutakuja kuzungumza al-ilmu wal maarifa, lakini nimegusia basi na kwa sababu niligusia, nitaeleza al-ilmu wal maarifa ni nini ilmu na ni nini maarifa. Lakini leo tu nimezungumza haya na waombeni wanafunzi tujipinde katika kusoma. Tupindeni katika kusoma nahau, sarfa, balagha, usul fiqh, mustalah hadithi, ulum al-Qur'ani, ilmu al-mantiki, ziko fani nyingi tuzisomeni. Tusomeni sana, ilmu karibu 12 tuweze kuzisoma hizi fani, ndio tutakuwa kwa kweli kweli, tutakuwa tuna msimamo wa kweli kweli. Kwa hayo machache insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.